Naitwa Rabin Oonge. Mimi ni mtumishi wa Bwana Yesu Kristu, na amenituma kuhubiri neno lake, na neno lake leo nitahubiri kutoka kitabu cha Mathayo 11:28 hadi 30. Yasema hivi: Njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ni Yesu anakuita leo. Wamsikia? Je, wamsikia? Yasema nini? Yasema njoo kwangu. Yesu anakuita leo, wewe ambao hujamwamini. Yesu anakuita leo, wewe ambao hujampa maisha yako. Yesu anakuita leo uje kwake. Yesu anakualika kwake leo kwa mikono yake iliyodungwa. Yesu anakualika kwake leo na miguu yake iliyodungwa misumari. Yesu anakualika kwake leo na ubavu wake uliodungwa. Yesu anakuita kwake leo, anakuambia njoo, anakuambia njoo. Anatambua kwamba umetaabika, anatambua kwamba umelemewa na mzigo, na anakuambia ni kwake yeye pekee utapata kupumzika, ni kwake yeye pekee utapata utulivu wa roho, ni kwake yeye pekee. Na anakuita leo njoo, anakuita njoo. Je, wamsikia huyu Yesu? Je, wamtambua? Wasikiza nini? Kama umsikii kwa sababu wasikia sauti nyingine, kwa sababu hii ni sauti tukufu ya mwana wa Mungu, na anajua kuingia katika roho yako, anajua yale mambo yanayokutatiza rohoni, anatambua zile shida zinazokushinda maishani, anakujua inside out, na anakuambia njoo, anakuambia nina uwezo, anakuambia na uwezo wa kukutoa huo mzigo, anakuambia na uwezo wa kukupumzisha, anakuambia na uwezo wa kukuponya, anakuambia na uwezo wa kukuinua leo. Anakualika leo ili akupumzishe. Hausikii sauti yake? Hausikii? Mbona hausikii? Mbona hausikii? Wasikia nini? Nini hiyo inakusikiza? Unasikiza wamka asubuhi, wasikiza shida zako za kimaisha, wasikiza shida zako za kifedha zinakuambia hauendi popote wewe, hauendi popote, lazima unitafute mimi, lazima unipate mimi kwa wingi, lazima unipate mimi ndio utaweza kufanya chochote katika haya maisha. Wasikiza ndugu zako wanakuambia wewe si kitu wewe, wanakuambia wewe utawahi fanya kitu chochote hii maisha, wewe hauna connections, wewe hauna kitu chochote, hii maisha yako inaisha yote bure. Unasikiza hiyo sauti? Wasikiza mwili wako, umezaliwa mlemavu, mwili wako unakuambia mimi sijiwezi, mimi siwezi kufanya haya mambo, mimi siwezi hii, siwezi lile, nimeshikika maishani mwangu. Wasikiza nini? Wasikiza dini yako, dini yako ya kulazimisha ufanye mambo ili umfurahishe huyu Mungu, ya kuambia usipofanya hivi Mungu afurahi na wewe, usipofanya hivi Mungu amekasirika na wewe. Asubuhi hadi jioni unajaribu kumfurahisha huyu Mungu wa milele, unajaribu kumfurahisha, unajaribu kidogo, pengine unapata utulivu wa moyo sekunde 2 tu, kidogo kidogo unagundua lazima nifanye nini tena, lazima nifanye hivi tena, lazima nifanye. Umekuwa mtumwa, umekuwa mtumwa. Haupumziki katika kumtumikia huyu Mungu wako, haupumziki, hauna utulivu wa moyo. Kila siku ni hofu. Walimu wako wanatumia hofu kukufunza, walimu wako wanakushtua asubuhi hadi jioni. Walimu wako kazi yao ni kukushtua. Yesu anakuambia njoo, mimi nikupe utulivu, njoo nikupumzishe, njoo nikupe utulivu wa moyo, njoo nibebe huo mzigo wako, Mzigo wako na ujua, mzigo wako na utambua, njoo nikubebee. Wasikiza nini leo kaka yangu? Wasikiza nini leo dada yangu? Wasikiza politiki? Wasikiza politiki zimekusaidia nini? Sasa una wasiwasi, haujui kama utalala jela kesho au kesho kutwa, haujui kama utapata chakula cha kesho au la. Wasikiza filosofia, filosofia imekusaidia nini? Umeijaribu, umeona kwamba hiyo filosofia ni pweke, haikupi utulivu wa moyo, haikupi furaha inayodumu. Unatambua kwamba maisha yako ni ubatili, maisha yako ni kukimbiza upepo, maisha yako umejaribu hiyo filosofia, umeshindwa, hauna furaha. Yesu anakuambia njoo. Yesu anakuita, anakuambia njoo, njoo kwangu wewe uliyetaabika, njoo kwangu wewe uliyebeba mzigo, njoo kwangu nitakusaidia, njoo nikubebee huo mzigo. Yesu anakuita kwake leo, njoo. Anakuonyesha nia yake katika kukuita. Nia yake si kukuongezea mzigo, hajakuita kule ili akuongezee mzigo mwingine. Tayari anatambua kwamba umelemewa, tayari anatambua kwamba unashindwa kulala usiku, tayari anatambua kwamba umeshindwa, anatambua hiyo. Hajakuita ili akuongezee mzigo mwingine, hajakuita ili akufanye maisha yako yawe tena unakosa usingizi. Anataka akupe utulivu wake, anataka akupe amani yake, anataka akupe roho wake. Anakuita leo, njoo. Na anakuita nani? Anaita nani? Anaita nani? Amesema njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo. Je, umelemewa? Anakuita wewe. Je, umelemewa? Je, unataabika? Anakuita wewe basi, ninyi nyote. Upendo wa Yesu hauna ubaguzi. Wasema mimi kabila yangu hatujaimjua huyu Yesu. Umetaabika? Hiyo ndio criteria. Njoo basi. Wasema mimi nimekuwa nikimtusi huyu Yesu tangu nizaliwe, nimekuwa nikisema kwamba yeye si mwana wa Mungu, nimekuwa nikisema kwamba yeye si sawa na Mungu, nimekuwa nikisema kwamba yeye ni mwalimu tu, nimekuwa nikikataa uungu wake. Anakuambia umetaabika, njoo, njoo. Una mzigo, njoo, njoo leo. Criteria ni kama umetaabika, criteria ni kama una mzigo, mzigo wa aina yoyote, njoo kwake akutulize moyo. Mzigo wapi? Watafuta matumaini, umeitafuta kila mahali, umekosa matumaini katika maisha yako ya kidunia, hata tu chakula cha kila siku tu, uhusiano kati ya wewe na ndugu yako, uhusiano kati ya wewe na mke wako, uhusiano kati ya wewe na rafiki yako, matumaini ya kesho kila siku inakaa ni kama dunia inazidi kuoza, na hadi unashangaa hii Kenya itakuwa kweli kesho? Hii biashara yangu itakuwa kweli kesho? Haya maisha yangu yatakuwa kweli kesho? Anakuambia nini? Anakuambia njoo.
Je, wamsikia? Wamsikia mwana wa Mungu akilia kwako? Wamsikia mwana wa Mungu akikuita? Wamsikia? Wamsikia akiongea leo? Akinamsikia akizungumza na mtu hapa sasa hivi, anakuambia njoo, wachana na mafunzo yote umepata, wachana na uongo wote umepewa, haukupea utulivu moyoni, haujui vile ambavyo utakufa, haujui ambavyo vile utamwangalia Mungu, haujui vile ambavyo utaangalia kesho na tumaini. Anakuambia njoo, njoo leo, njoo leo, njoo sasa hivi. Wengi wamekudanganya, umesikia hekima yao ya uongo ukaifuata, pengine ikakusaidia hapa na pale, pengine imekutafutia mke, pengine imekusaidia kuweka biashara yako isimame, pengine imekusaidia kwa hili wala lile, lakini bado katika huo ushindi kidogo ambao umepata, ushindi wako umekuwa mzigo, umekuwa mzigo kwako. Unataabika kila siku, lazima ufuate mambo ambayo watambua kwamba si sahihi. Unajifunza kuwa muongo, umejifunza kuwa yule wa kubagua watu na watu wengine. Unawaona wengine kwamba wako chini, wengine wako juu, kwa sababu ya ile hekima ambayo umepata. Mafunzo umepata, hekima umekuwa filosofia umekuwa ukifuata, dini umekuwa ukifuata, inakufanya ufikirie wengine ni duni, wengine wako juu. Imekuwa mzigo kwako, imekuwa mzigo kwako. Na si hivyo tu, watambua bado kwamba mzigo kuu ambao hauwezi potea rohoni, mzigo wa kusimama mbele ya yule mkuu, mzigo wa kusimama mbele ya Mwenyezi, mzigo wa kusimama mwadilifu mbele yake, mzigo wa kusimama haki mbele yake. Katika kitabu cha Waebrania anayeandika anasema kwamba wale wa Agano la Kale, wale wa wakati wa Musa, wale wa wakati wa Wanaisraeli, kuhani mkuu alikuwa anafaa kuchinja ng'ombe ama kuchinja kondoo ama kuchinja mbuzi ili kuonyesha kwamba hii damu imemwagika kwa ajili ya nini? Ya dhambi kusamehewa. Kwa sababu sheria ya Mungu ambayo inakiri moyoni mwako inakuja na kuambia wewe mheshimu baba na mama yako, wewe usiibe, wewe usizini, wewe usitamani mambo ya watu wengine, wewe usifanye hivi. Yakifika moyoni, kama wewe uko honest, uko wa kweli kwako mwenyewe, unatambua kwamba hakuna sheria hata moja umeweka, hakuna sheria hata moja umeweka, hakuna hata moja umeweka. Na sheria ya Mungu inasema kitu cha haki kufanyika kwako wewe ni kifo, kwa sababu mimi Mungu wa milele umeniasi, mimi Mungu ambaye ni maisha umeniasi. Lazima ufe. Umeasi maisha. Ukiasi maisha, kitu ambacho wapata ni kifo. Kwa hivyo ni ishara katika kuchinja huo mbuzi kwamba damu ambayo inamwagika imemwagika kwa sababu ya yule aliyetenda dhambi, kwa sababu ni yule aliyetenda dhambi anafaa kuchinjwa hivyo, anafaa kuchinjwa. Lakini huyu kuhani inampasa mwaka baada ya mwaka, mwezi baada ya mwezi kuzidi kutoa kafara. Kila mwaka anatoa kafara, Kila mwaka anatoa kafara. Athari hapo ni gani? Athari ni kwamba inasafisha watu tu kijuujuu, watu wanasafishika tu kijuujuu, lakini katika kufanyiwa kafara kila siku inawakumbusha akilini kwamba wao bado ni wenye dhambi. Unafanya nini ili kuona uko sawa mbele ya Mungu na uone kwamba wewe na Wanaisraeli mko tu hapo, mko sawa? Wewe kila siku hiyo kitu ambayo unafanya kujikumbusha kwamba oh, mimi ni msafi, inabidi uifanye siku baada ya siku, na ile siku ambayo unasimama, roho yako, dhamiri yako inaanza kutetemeka. Kwa sababu gani? Inakukumbusha kwamba wewe bado ni mwenye dhambi, dhamiri yako haijasafishika, dhamiri yako haijaokoka, unabeba mzigo wa dhambi yako, unabeba huo mzigo. Kuna wale ambao wanajaribu kutoa huo mzigo kwa kuswali kila saa, kuswali kila siku, lakini anapokosa kuswali moja, kila mara anapoenda kuswali inamkumbusha yeye bado ni mwenye dhambi, kwa sababu anaswali ndio atolewe dhambi. Unakumbushwa katika kujaribu kutoa mzigo wako, kila siku unajikumbusha kwamba umepotea. Kila siku unajikumbusha umepotea, kila siku hauwezi lala. Ukikosa kuswali hata mara moja unashindwa kulala. Umekumbuka usipofanya hivyo utapotea. Kila siku ni hofu, maisha yako ni hofu. Ndio mwana wa Mungu akamwambia Baba, hizi kafara hazija kufurahisha, umenitayarishia mwili. Mwana wa Mungu aliye juu akachukua mwili akazaliwa kwa bikira. Mwana wa Mungu amezaliwa. Watu wakiona rais akitembea hapa watashtuka. Sasa mwana sembuse mwana wa Mungu, mwana wa Mungu anafanya nini duniani? Mwana wa Mungu anafanya nini duniani? Katika mwili anafanya nini? Kiumbe takatifu ambaye malaika wanamwimbia hosana, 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 amechukua mwili wa binadamu mchafu. Malaika wanamtazama kama kitoto, malaika wanaangalia kitoto, wanasema hosana, hosana, hosana kwa hiki kitoto. Malaika wanamsifu kitoto, maserafi wanamsifu kitoto, kimezaliwa kwenye chumba cha mang'ombe. Malaika wanamsifu kitoto, amechukua mwili ili awe ile kafara safi, kafara safi. Aliutoa mwili wake ili uchinjwe, alichukua mwili ndio aweze kuchinjwa kwa ajili yako mwenye dhambi wewe, alichinjwa kwa ajili yako. Sasa tunakuja mbele ya Mungu, dhamiri yetu imesafishika. Mwana wa Mungu ameibeba yote katika mwili wake, amechukua dhambi yangu yote, naitafuta siioni, ameipoteza. Ilikuwa hapa tu, ilikuwa hapa tu, imeenda wapi? Ameichukua yote. Niko huru, naenda mbele ya Mungu huru, niko huru mbele ya Mungu mtakatifu, niko huru mbele ya Mungu Mwenyezi. Mimi mchafu, mimi mchafu, mimi naweza kwenda mbele ya Mungu sasa hivi nimwambie Mungu wangu asanti, asante Mungu wangu, hakuna wa kusifiwa ila wewe, kwa sababu ya Yesu. Na amechukua roho wake ameuweka ndani yangu, amenisafisha, amenipa nguvu, afanya kila kitu, afanya kila jambo, aniweza rohoni, aniweza rohoni, sina hofu mbele yake. Chukueni nira yangu, wachana na hiyo nira ulioweka kwenye shingo yako, wachana na hiyo nira ulioweka shingoni mwako.
Chukua nira yangu, Yesu asema, shika nira yangu, chukua, ni mwepesi, ninakupenda, njoo. Anakuita njoo, msikize Yesu leo. Usikubali kupotea, usikubali kushikia huu dunia ambayo inapotea, usikubali kubaki katika hii dunia inayoenda kuzimu. Njoo, njoo kwake Yesu leo, kwa jina lake takatifu na kuita na naomba na naamini, amen. Mungu Baba, nakuomba katika jina la Yesu, tumefanya kazi ambayo umetutuma tufanye, na nakuomba Mungu Baba kwamba utaitumia kwa ajili ya kusudi lako takatifu. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen.